بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya risala min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول ya mwandishi حفظه الله، قال أصول أهل السنة والجماعة، misingi ya ahli sunna wal jamaa. Na kuanzia hapa الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى ataeleza misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, na ndio asli ya kuandika risala hii, bali na jina lake min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa. Kwa kuanzia hapa ndiyo yale makusudiwa ya hii risala yaanza. Qala hafidhahu Allah, inna ahla sunnati wal jamaa yasiruna ala usulin thabitatin wa wadihatin fi al-i'tiqad wal amal was-suluk. Hakika ahli sunnati wal jamaa ni wenye kufuata na kutembea juu ya misingi imara, tena misingi iliyo wazi. Wa aqida ahli sunnati wal jamaa misingi yake iko wazi kabisa, bimaana sio da'wa ambayo watu wajiendea endea, la, ni da'wa ambayo ina misingi ambayo wana sunna watembea juu ya misingi kama hiyo, hawatoki nje ya misingi yao katika itikadi, katika amal, ibada zao, katika mambo yanayofungamana na akhlaq na suluk. وهذه الأصول العظيمة مستمدة من كتاب الله وسنة رسوله وما كان عليه سلف هذه الأمة من الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان. Na misingi hii adhimu sio kuwa wameitunga wao. Kuna watu wakasirika wakiambiwa misingi ya ahli sunna, misingi ya da'wa salafia, mtuchungie misingi alafu mtulazimishe sisi kuyafuata, mmetunga nyinyi. Kutunga sisi. Hakuna mtu hapo utunga misingi akamwambia watu fuateni, wala hakuna mtu ana ruhusa ya kutunga misingi yake kisha akawalazimisha watu kuifuata, la, bali misingi hii yatoka katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliokuwa nayo wale wema waliotutangulia katika masahaba na tabi'in na wale waliofuata kwa wema. Kwa hivyo al-Quran wa sunna ala fahmi salafi al-umma, hii misingi imetoka hapo. وهذه الأصول تتلخص فيما يلي. Hapa tataja mwanzo kabisa misingi ya iman, kisha na kueleza misingi mingine ya ahli sunna kwa dalili za Quran na Sunna. Qala al-asl al-awwal, msingi wa kwanza kabisa ambao yaingia ndani yake misingi sita ya iman, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Nguzo sita hizo za imani ndio msingi wao wa kwanza. Sasa mtu aweza kusema kuwa hii imetungwa na masalafi, sio msingi huko katika Quran na Sunna. Nguzo sita za imani, hizo nguzo sita za imani katika misingi ya ahli sunna. Qala fal imanu billahi huwa al-iqraru bi rububiyyatihi wa ilahiyatihi. Kumwamini Allah ni kukiri utendaji kazi na ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala na kustahiki ibada, يعني الإقرار بأنواع التوحيد الثلاثة، kukiri aina tatu za tauhid, sikubali, واعتقادها والعمل بها، kuzitakidi na kuzitendea kazi. وهي توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. Hizi tauhid kwa vigawanyo vyake vitatu. فتوحيد الربوبية معناه توحيد الله بأفعاله من الخلق والرزق والإحياء والإماتة، وأنه رب كل شيء وملكه. توحيد الربوبية mara nyingi makhurafi wa wapinga vigawanyo kwa sababu hawaelewi maana yake nini. Naweza kusema hivyo sababu wangelikuwa wafahamu maana yake wasingekataa. Hivi wakataa kuwa Allah peke yake ndiye mtoa riziki, Allah ndiye anayehuisha na kufisha, Allah ndiye mwenye kumiliki vilivyoko mbinguni na ardhini, Allah ndiye mwenye kupeleka yote yanayojiri katika ulimwengu. Nani wakataa? Ukisema wakataa utakuwa haujamwamini Allah, na ukisema wakubali ndio tauhid rububiyya, umempokesha Allah katika utendaji kazi wake, katika ulezi wake. Kwa kumpokesha Allah katika vitendo vyake, kuumba, kutoa riziki, kuwapa uhai viumbe wake au umauti, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa kila kitu na ndiye anayemiliki kila kitu. Tauhid ar-rububiyya. Wa tauhid al-uluhiyya ma'nahu ifraduhu bi af'ali al-ibad التي يتقربون بها إليه إذا كان مما شرعه الله، كالدعاء والخوف والرجاء والمحبة والذبح والنذر والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة والصلاة والصوم والحج والإنفاق في سبيل الله وكل ما شرعه الله وأمر به، لا يشركون مع الله غيره فيه، لا ملكا ولا نبيا ولا وليا ولا غيره. Hiyo ni tauhid al-uluhiyya. Maana yake ni kumpokesha Allah katika vitendo vya waja, vile vitendo ambavyo waja huvifanya katika kujikaribisha kwa Mola wao, katika vitendo ambavyo Allah amewaamrisha kuvifanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha umma wake katika ibada kama dua, khauf, raja, mahabba, kuchinja, kuweka nadhiri, kutaka ulinzi na msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sala, saum, haj, kutoa fi sabilillah, yote ambayo Allah ameamrisha subhanahu wa ta'ala Hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile, awe ni malaika, awe ni mtume, awe ni wali, awe ni yoyote, hawamshirikishi na Allah na chochote katika ibada. Hii ndiyo tauhidul uluhiyya. Kuna mtu yakataa aseme kuwa la, haifai kumpokesha Allah katika ibada? Nani anasema hivyo? Ukisema naam, ndiyo ni wajibu kumpokesha Allah katika ibada, maana yake umekubali tauhid al-uluhiyya. Ndio maana anasema kila anayepinga hivi vigawanyo vya tauhid haelewi yopinga nini. Ukimuuliza upinga nini, apinga tu, hakurupuka tu kama ametoka chini ya mikunazi hivi, yuaja tu yasema naye, haelewi kile anachokipinga. Kweli mtu aweza kupinga kuwa Allah astahiqi ibada? Anayepinga hatakuwa Muislamu. Wa tauhid al-asma was-sifat ma'nahu إثبات ما أثبته الله لنفسه أو أثبته له رسوله من الأسماء والصفات، kuthibitisha kile ambacho Allah amejithibitishia mwenyewe nafsi yake au kile alichomthibitishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika majina na sifa. Watanzihu Allahi amma nazzaha anhu nafsahu au nazzahahu anhu rasuluhu min aluyubi wan naqais. Kadhalika kumtakasa Allah kutokamana na kile alichojitakasa nacho nafsi yake au alichomtakasa nacho mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika aibu na mapungufu. Tena katika kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake, min ghairi tamthilin wala tashbihin wa min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala ta'wilin, bila ya kufananisha, kadhalika bila ya kupotosha maana au kukanusha au ukazitafsiri aya za sifat kwa tafsiri ambayo si yake, kama qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hivyo ithbatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til. Laysa kamithlihi shay'un tanzihun bila ta'til, wa huwa as-sami'ul basir ithbatun bila tamthil. Kwa hivyo katika kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala isikupelekee wewe mpaka kukanusha sifa zake na majina yake, na katika kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala majina na sifa isikupelekee wewe kumfananisha na viumbe wake. Kama qala ta'ala walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, ni yake yeye Allah majina mazuri, basi muombe kupitia majina hayo mazuri. Katika msingi wa kwanza ambao chini yake kuna nguzo sita za iman, hiyo ndiyo nguzo ya kwanza. Wal-imanu bil malaika, nguzo ya pili ni kuamini malaika. Maanahu tasdiqu biwujudihim wa annahum khalqun min khalqi llahi khalaqahum min nur. Maana yake nguzo hii ni kusadikisha kuwepo kwa malaika na kuwa ni viumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, amewaumba kwa nuru. Khalaqahum liibadatihi wa tanfidhi awamirihi fil kaun. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kwa ajili ya kumwabudu yeye na kutekeleza maamrisho yake katika huu ulimwengu. Kama qala ta'ala bal ibadun mukramun, ni waja watukufu wa Allah, la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun. Kwa hawamtangulii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kauli, bali hutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawana tasarruf fil kaun. Sababu masufi hutumia kama hivyo, akasema Si Allah amewaweka malaika yusarrifuna fil kaun? La, la yusarrifuna, hawapeleki chochote katika ulimwengu. Anayepeleka nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wao wakifanya jambo lolote wafanya kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi Mikail kuteremsha mvua ikiwa Allah hajamwamrisha. Kwa Allah ndiye anayepeleka huu ulimwengu. Hata wewe pia ukiandikwa kazi mahali ukaambiwa wewe kazi yako ni kufanya jambo kadhaa katika kampuni, huwa wasema kampuni yako. Kija mtaani kule wajisifu, sio kampuni yangu ile, kama uamini njoo utaniona mimi ndo askari gongo pale, mimi ndo nalinda pale, upiti paka mimi nikwambie upite. Ah, sasa askari gongo ndo kwa mwenye kampuni, si upiti bila mimi. Kumbe ameamrishwa yeye pale, mtu asipite hapa mpaka sisi tukwambie. Kwa hiyo yule askari gongo akisema kampuni yake, yule bosi akija akijua atakasirika sana. Walillahi almathalul a'la. Na nkijikazi tu cha kidunia tu hivi, pengine kazi chenyewe cha kusafisha taka mitaani, pia ukasirika, kwa nini yule askari gongo amejifanyia ndio bosi, sio? Subhanallah. Na haya mambo ya kidunia si chochote. Kif bil khaliq subhanahu wa ta'ala, ambaye amewaweka malaika na kuamrisha kufanya kazi anazotaka yeye wafanye. Kisha leo mtu aje kuambia mimi namuomba yule malaika ateremshe mvua kwa sababu yeye ndiye anayepeleka mvua. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kuangalia mifano yao wanayopiga, hata kwa akili pia haikubali. Kwa hivyo ni waja wa Allah wanaofanya anachoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum biamrihi ya'malun. Ja'il almalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Hao ni malaika katika maumbile yao Allah aliyoumba nayo wana mbawa, wengine mbawa mbili mbili, wengine tatu tatu, wengine nne. Hao wenye mbawa tatu moja iko wapi? Ikiwa ziko tatu, ikiwa ziko mbili tuwaona kama mbaye moja itakuwa huku moja huku. Je, zikiwa tatu? Zikiwa nne labda mbili huko mbili huko, na tatu je? Ndio mmoja muattil aliulizwa hilo swali akashindwa kujibu. Alikuwa azungumza kuhusu sifa za Allah, kufananisha au kukanusha. Akaambia hebu tueleze huyu malaika mwenye mbawa tatu moja iko wapi? Kajikuna kichwa kwelikweli. Haiweke wewe, weka wapi? Sasa ikiwa kiumbe wa Allah amekushinda kumjua yuko vipi sifa yake, wakati Allah ameitaja sifa yake kuwa namba watatu, vipi wataka kuingilia katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuzieleza zilivyo, wakati Allah hajakueleza namna zilivyo? Kwa hao ni malaika, viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam. Wal-imanu bil kutub, nguzo ya tatu ni kuamini vitabu, yani at-tasdiqa biha wa bima fiha min al-huda wan-nur, kusadikisha vitabu alivyoviteremsha Allah na uongofu uliomo ndani yake na nuru. Wa anna Allah anzalaha ala rusulihi lihidayati al-bashar, kwa Allah ameteremsha vitabu hivi kwa mitume wake kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu. Wa a'dhamuha al-kutub الثلاثة التوراة والإنجيل والقرآن. Hivi ndio vitabu vitukufu zaidi katika vitabu alivyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'zamu thalatha al-Quran al-Karim wa huwa al-mu'jizatu al-'uzma, na kitukufu zaidi katika hivi vitatu ni al-Quran al-Karim, Quran tukufu ambao ndio muujiza mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala: قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا Quran لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Wallahi, hii aya pekee yake yatosheleza kuonyesha kuwa Quran ni haki, ni maneno ya Allah. Hii ni challenge. Lau kama watakusanyika watu na majini Wakatafutwa watu ambao wana elimu kisawasawa, mnaowasifu wasema magenius na majini pia, wakasaidiana kwa ajili ya kuleta mfano wa hii Quran. Allah asema la yatuna bimithlihi, wallahi hawezi kuja na mfano wake. Na vile makafiri walivyoona chuki na Uislamu, hii challenge wangeipokea wakaifanya, lakini hawawezi. Hata wakasaidiana hawawezi kufanya hivyo. Sasa ikiwa wewe umepewa challenge ikakushinda, sawa sawa unafanya nini? Salimu amri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuleta mfano wa Quran. Kwa hivyo ni muujiza, na muujiza huu utabakia milele mpaka atakapoichukua Allah subhanahu wa ta'ala Quran. ويؤمن أهل السنة والجماعة بأن القرآن كلام الله منزل غير مخلوق. أهل السنة والجماعة waamini kuwa Quran ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah, wala sio kiumbe, bali ni sifa ya Allah. Hurufuhu wa maani, herufi zake na maana yake. خلافا للجهمية والمعتزلة القائلين بأن القرآن مخلوق كله حروفه ومعانيه. Kinyume na Jahmiya na Mu'tazila wanaosema kuwa Qur'ani imeumbwa, yote imeumbwa, herufi zake na maana yake. Wa khilafan lilasha'irati wa man shabahahum alqailina bi anna kalam Allah huwa almaani wa amma alhuruf fahiya makhluqa, wa kila alqawlayn batil. Asha'ira wao wasema kuwa maneno ya Allah ni yale maana yaliyoko katika Qur'an, lakini herufi zimeumbwa na kauli zote hizi mbili za Jahmiya na Mu'tazila na kauli ya Ash'ira na wale wanaowafuata zote ni za batil. Qala ta'ala, kauli ya haki ni hii sasa. Kauli zao ni za batil, wataka haki hii hapa ya nani? Ya Allah. Allah asemaje? Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Allah akaita kuwa ni kalam Allah, ni maneno ya Allah, tosheke hapo. Wachana na Ash'ira, wachana na Mu'tazila, wachana na Jahmiya, msikilize Mola wako Allah jalla fi ula, asema hatta yasma'a kalam Allah. Na katika aya ya suratul Fath, yuriduna an yubaddilu kalam Allah, kaita ni maneno ya Allah. Fahuwa kalamu Allah la kalamu ghairihi, ni maneno ya Allah wala sio maneno ya yoyote mwingine, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni nguzo tatu katika nguzo za imani. Nguzo zilizobakia insha Allah taala tajaribu kuzungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله يثبتنا وإياكم على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.